Karibu sana mtazamaji wa Henge TV, tuangazie masuala ya siasa, lakini usisahau kusubscribe ili kwanza kupata taarifa pindi tu tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa. Na kubwa zaidi leo ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa ikiwa ni Septemba 23, na ni mara yake ya kwanza tangu aapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amehutubia kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa huko New York nchini Marekani, na ukiwa ni mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Rais Samia Suluhu Hassan alijikita katika kuzungumzia masuala ya Uviko 19, huku Watanzania wengi wanaokaa nchini Marekani kuonekana kumsapoti na kumuunga mkono. Kuna baadhi ya maswali kutoka kwa wadau wakihoji kuhusu hotuba yake, tuwasikilize.
Katika Baraza la Umoja wa Mataifa.
Na nafasi aliyopata Rais Samia ina faida gani sasa kwa Watanzania ama katika taifa kwa ujumla?
Kila wakati rais anapopata fursa ya kukutana na viongozi wa mataifa mengine duniani, kwetu ni faida, na haswa kama itatumika vizuri. Lakini pia anapopata fursa ya kuongea, iwe kwenye kamati, iwe kwenye mabaraza madogo au kwenye mabaraza makubwa, au hata kuzungumza kwenye vyombo vikubwa.